Kiteto.
Unatoka?
Kiteto.
Ndio.
Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mambo makuu aliyotendea.
Ndio.
Binti yangu huyu mdogo alikuwa anaumwa mapele kwa muda wa miaka 3 kichwani.
Ndio.
Tumesumbuka sehemu nyingi sana kutafuta dawa lakini tulikosa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Jessica akaniambia njoo Kawe. Kwa hiyo nilifunga safari nikaja Kawe. Nilipofika hapa nikachukua mafuta na maji. Kwanza nilipofika hapa madhabahuni mapele yakatoka mengi zaidi ya yale. Yaani yalikuwa mengi sana. Mpaka yani alikuwa na ndio.
Nani? Mapele.
Basi nikachukua mafuta na maji na siku ya Jumatatu ulitugusa tukarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani tu siku ile ile mapele yakakauka kabisa.
Siku moja tu.
Siku moja tu mapele yalikauka na nywele zikaota na nikamsuka kwa nywele zile zile zilizomgusa.
Ndio huyo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Alikuwa hawezi hata kusukwa.
Alikuwa hawezi.
Pigia Yesu makofi tena.
É momento de testemunha, a mulher tinha
Aha.
Ushuhuda wa pili.
sua filha.
Nilikuja mwaka jana kwenye mkesha wa vuka kabla ya kuvuka. Nikamwomba Mungu ampatie kazi mwanangu aliyemaliza shule mwaka juzi. Namshukuru Mungu kabla ya mwaka kuisha aliajiriwa na sasa ni mganga mfawidhi katika kituo fulani huko Morogoro. Namshukuru Mungu sana.
Pigia Yesu makofi.
A mulher está a testemunhar duas coisas. Tinha filha doente, borbulha na cabeça, e andou nos hospitais, não deu certo. E nem estava a sair cabelo. Mas quando vi notícia que o homem de Deus faz oração, ele vem aqui receber oração e colocar a água e óleo do sal na menina, na mesma hora, todas as borbulhas secou e a menina começou a ter cabelo e começou a trançar. O segundo testemunha, tinha filho que acabou a escola, estudar, não estava a ter emprego. Depois de oração, o filho conseguiu, ganhou emprego.
Pigia Yesu makofi.